بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. إن الأرض لا تنسى جباه الساجدين، والليل لا ينسى أنين العابدين، والخد لا ينسى بكاء التائبين، والقرآن الكريم لا ينسى أصوات التالين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، رسول رب العالمين، والصلاة والسلام عليه عدد ما صلى عليه جميع المصلين، وعدد ما غفل عن صلاته الغافلون، وعلى آله الطيبين وأصحابه المطهرين وأهل بيته المنتجبين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والعلماء الراسخين في فنون المعارف واليقين، وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. أما بعد، يقول ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. ثم أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم مقصرة أن نتقي الله تبارك وتعالى، ولنعلم أن الفوز مع المتقين. يقول الحق تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio bora wa usia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia wale waliokuwa kabla yenu na ninyi pia mche Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndipo panapatikana mafanikio ya wanadamu duniani, kaburini na kesho akhera. Na kwa hiyo ninaihusia nafsi yangu kadhalika, pamoja na kuhusia nafsi zenu, tudumu katika taa ili tusalimike na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, kalamuna al-yawm sanatahaddathu an mas'alati al-amn. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, khutba yetu ya leo na mazungumzo yetu ya leo yataashiria kunako na jambo moja katika jambo la muhimu sana ambalo ni rasu mali almuslimi, ndiyo rasilimali ya mwanadamu kuendea mazuri yote ya duniani na kesho akhera. Ala wa huwa al-amn, nayo ni amani. UISLAAMU NA AMANI ndiyo hutuba yetu ya leo. Ayuha almuslimuna ibadallah, moja kwa moja ukisikia neno amani, huenda akili yako ikakufikisha mbali ya kwamba ni sehemu yenye vita, ni sehemu yenye mapigano, Ni sehemu isiyokuwa na maelewano na mahusiano mazuri. Haraka haraka itakujengea hivyo inapokuja neno amani. Ayuha almu'minuna ibadallah, kuna dalili kubwa ya kwamba wengi hawaelewi nini amani. Kuna dalili kubwa ya kutokueleweka nini amani. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, yapo mambo matatu. Mambo haya jamiul alamin ittafaqu biha, walimwengu wote wamekubaliana juu ya mambo haya matatu. Mambo mawili wamekubaliana wote, hawayataki, hawayapendi, lakini jambo moja wamekubaliana wote ya kwamba wanalitaka na wanalitamani liwepo na kudumu. Mambo mawili ambayo wanadamu wote wamekubaliana nayo kwamba wanayapenda, hawayapendi, mambo mawili ambayo hawayapendi yawafikie, wote wamekubaliana katika mambo hayo mawili, mojawapo ni kifo. Hakuna anayependa kifo, hakuna anayependa afe, lakini hata wale waliokufa wamekufa aliyakuwa hawapendi kufa, lakini basi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala imewashukia wao, wamekufa na aliyakuwa walikuwa hataki kufa. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura Jumu'a, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika hicho kifo ambacho mnakikimbia kwa hakika mtakuja kukutana nacho. Hasil, hakuna anayependa kufa. Kwa hiyo wanadamu wote wamekubaliana ya kwamba wote hawapendi kufa, hatupendi. Na jambo la pili ambalo wanadamu wote wamekubaliana ya kwamba hawalipendi ni uzee. Uzee, hakuna anayefurahia uzee, na hata ambaye ni mzee, yapo baadhi ya mambo hawezi kuyafanya, anatamani arudi katika ujana. Yapo hayawezi tena kama alivyokuwa akiyaweza enzi za ujana wake. Kwa uzee na umauti ni vitu ambavyo tumekubaliana hatuvitaki, lakini uvitake na vile vile usivitake, lazima vikufikie, kwa sababu ni katika mpangilio na utaratibu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika jambo moja ambalo jamiul alamin wote tumekubaliana ya kwamba tunalitaka, vyovyote tutakavyokuwa tunalitaka, ni amani. Kila mmoja anahitaji amani, hata yule ambaye anafanya jitihada ili amani ipotee bado anahitaji amani, na ndipo anapoona vurugu mbalimbali, mambo yasiyoeleweka, anakimbia sehemu ambayo ina amani. Ye mwenyewe anahitaji amani. Kwa hiyo binadamu wote wanakubaliana ya kwamba wanahitaji amani. Ayuha almuslimuna ibadallah, ma huwa al-amnu? Amani ni nini? Ni vita, kabila ya kabila kupigana, nchi na nchi kuuana, wakadhalika. Anasema Abul Hasan Rashid ibn Abdurrahman katika wanazuoni wa Yaman, anatoa taarifu kunako na nini maana ya amani, al-amnu. Anasema al-amnu huwa adamu al-ittirabi al-qalbi mimma yutawaqqa'u min makruhin au su'in. Anasema Imam Abul Hasan kwamba neno amani huwa adamu al-ittirabi al-qalbi, ni moyo kutulia, kutokuwa na ukwasi ukwasi wa kufanya mambo, moyo utulie katika namna yake, katika mipangilio yake. Ittirabi alqalbi, adamu ittirabi alqalbi, moyo utulie, usiwe mwenye kuhangaika huku na kule. Mimma yutawaqqa'u min makruhin au su, moyo utulie kutokana na mambo mabaya mambo yenye kuchukiza yatakayokuja baadaye. Yani moyo utarajie ya kwamba hamna jambo baya litakalokuja kumtokea baadaye. Hii ndiyo amani. Adamul iktirabi qalbi mimma yutawaqqa'u min makruhin au su, moyo utulie, usitarajie mabaya, usitarajie vitu vibaya vyenye kuchanganya moyo. Hii ndiyo amani. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, amani ipo kwa kina nani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura 6 aya 81 mpaka 82, Al-Haqq tabaraka wa ta'ala anasema katika sura An'am, mwanzo aya akaenda mwishoni akamaliza akasema, fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Al-Haqq tabaraka wa ta'ala anasema fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amn, kati ya mafungu mawili haya, kati ya makundi mawili, ayyul fariqaini, katika makundi haya mawili, ahaqqu bil amni, ni kundi jipi linastahiki kuwa na amani? In kuntum ta'lamun, kama mnafahamu. Bila shaka tufahamu. Allah anasema 82 An'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, wenye amani wanaostahiki amani ni wale ambao amanu, wale muamin Allah tabaraka wa taala, na wakafanya yale ambayo yanaendea katika imani yao, wakawa na imani katika mioyo yao na imani ikathibitika katika matendo yao, kuyatekeleza yale aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala. Walam yalbisu imanahum bidhulm, wala imani yao hawakuichanganya na dhulma. Dhulma imetafsiriwa na Allah tabaraka wa taala katika surati Luqman. Allah tabaraka wa taala anasema inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Kwa wale waliokuwa na imani wakafanya matendo ya imani, walam yalbisu imanahum bidhulm, wala imani yao hawajaichanganya na ushirikina, ulaika lahumul amn, hawa ndio wanastahiki kuwa na amani. Wa ulaika humul muhtadun, na hawa ndio walioongoka waliokoka na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Humul mustahiquna bil amn, hawa ndio wenye kustahiki kuwa na amani. Kati ya makundi mawili, firqatu al-kufru wa firqatu al-iman, kundi la wenye imani na kundi la ukafiri, wanaostahiki amani alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm, ni wale waliokuwa na imani na imani yao hawajaichanganya na ushirikina, hawajamwabudu wala kumwomba wala hawajafanya rububia wala uluhia kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Ayuha almu'minun, sualu, je, tuko na amani? Amani tuko nayo? Sikiliza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tujue tuko na amani au hatuna. Anasema alayhi salatu wassalam, man asbaha aminan fi sirbihi, wa fi riwaya man asbaha aminan fi sarbihi, wa fi riwaya man asbaha aminan fi sarabihi. Man asbaha aminan fi sirbihi, yeyote atakayeamka asubuhi yuko na amani katika moyo wake, moyo wake una amani, hauna ittirabi alqalbi mimma yutawaqqa'u min makruhin au su, moyo umetulia, umetulizana, hauna hofu, akawa na amani ya moyo. Na katika riwaya asbaha aminan fi sarbihi, akawa na amani njiani kule anakopita, katika riziki zake, utafutaji kule anakoelekea na amani, Wa fi riwaya asbaha aminan fi sarabihi, akaamka akawa na amani fi sarabi, katika familia yake. Ukawa na amani ndani ya moyo, ukawa na amani katika utafutaji wako njiani, barabarani, na ukawa na amani katika familia yako. Anaendelea anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muafan fi jasadi, yuko na afya katika mwili wake, hana maradhi, hana kinachomsumbua katika mwili wake. Indahu qutu yaumi, yuko na chakula cha siku yake moja. Leo uko na chakula, ndio unahesabika una amani. Tuko na amani. Amani ya kwanza amesema asbaha aminan fi sarbi, yuko na amani ya moyo. Mioyo haina amani mpaka sasa, mioyo haina amani. Tunakuja katika ibada, akili iko mbali, inawaza madeni, moyo haujatulia, unawaza vipi nitarejesha kile nilichokichukua kwa ndugu yangu, unawaza nitalipa vipi ada ya wanangu, hauna amani. Tumeshindwa kufikiria hii, tukafikiria makubwa zaidi ambayo yanahitaji nguvu kubwa. Aminan fi sabri, yuko na amani ndani ya moyo wake. Aminan fi sirbihi, yuko na amani si. Na hapo utaona utaalamu wa lugha, ukikosea fatha tukiweka kasra umeharibu. Kwenye ra ukiweka la umekosea. Kwa mfano ukisema kafala alafu kafara, zote maana tofauti. Kafala ni ya kulea, alafu ukisema kafara kwa ra ni kupinga jambo. Kwa ukichanganya tu umeharibu. Sarbi, ukawa na amani katika moyo wako, wewe mwenyewe una amani. Sirbi, uko na amani njiani kwako kule utafutaji. Tuko na amani utafutaji, katika utafutaji wetu tuna amani? Hatuna hata kidogo. Aminan fi sawabihi, yuko na amani katika sababi, familia kwake iko na amani. Leo nawaza kutoka hapa nipitie mlango gani? Hatuna amani katika majumba, haipo. Muafan fi jasadi, Mtume anasema fakaannama huyiza au hizat ay ijtumiat lahu dunya bihadafiriha, atakayekuwa na mambo haya ni kana kwamba amekusanyiwa dunia yote akapewa yeye. Ukawa na amani ya moyo, amani ya familia, amani ya utafutaji kwako njiani huko, hakuna mabalaa, hakuna mabalaa, hakuna karaha karaha za ovyo ovyo. Ni kama umepewa dunia yote. Uko na afya katika mwili wako, lakini pia uko na chakula cha siku yako moja, siku moja. Usiwe na mipango ya vyakula vya baadaye, vya kesho, kesho kutwa. Mwanadamu Muislamu yuko na siku yake ya leo tu, kesho hayuko nayo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjalia yule ambaye mipango yake ni ya kesho kwamba hana akili. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-aqilu man la yansa al-maut wal-bila wala yaudu ghadan min ayami hayatihi. Alayhi salatu wasalam. Anasema al-aqilu, mwenye akili, man la yansa al-maut wal-bila, ni yule ambaye hasahau kufa, kwamba kuna muda nitafika nife. Ukiwa kila wakati unafikiria kufa, uko na akili. Lakini akasema alayhi salatu wasalam, wala yaudu, na mwenye akili ni yule ambaye haihesabu ghadan, kesho, min ayami hayatihi, ya kwamba ni katika siku za uhai wake. Kesho tuko nayo, na hata hii leo tulipokuwa jana tuliita kesho, leo imekuwa leo, na hiyo kesho tena itakuwa ni leo tukifikia. Kesho tuko nayo ni leo. Wewe usiwe na mipango ya kesho, fanya kwanza leo, salihisha kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala.
Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, ni lipi suluhisho la amani katika moyo? Suluhisho la amani katika utafutaji wetu barabarani? Ni lipi suluhisho la amani katika familia zetu? Ni lipi suluhisho la amani kupatikana amani dunia kote? Aqulu ma tasmaun. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, amma ba'd. Enyi waja Allah subhanahu wa ta'ala, suluhisho la amani, amani ya kweli ambayo kila mmoja anahitajia, amani ya moyo wake, amani ya utafutaji wake. Leo hatuna hata amani katika utafutaji, amani ya familia kwake, amani ya nchi yake na sehemu yake anayokaa. Suluhisho muhimu na kubwa zaidi ni Uislamu. Uislamu na amani. Tukiushika Uislamu sawa sawa, ndipo amani hii inayotafutwa itapatikana. Na tumesema amani ni kitu ambacho kila mmoja anakitaka, na hata yule ambaye anatafuta njia za kuipoteza amani bado anaitaka. Na ndio maana amani ikikosekana anaenda katika sehemu ambazo zina amani, ishara kwamba na yeye anahitaji amani. Suluhisho ni Uislamu. Vipi tunapata suluhisho hili la amani? Tuelewe nini maana ya Uislamu. Uislamu maana yake huwa al-khudu'u wal-inqiyadu lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Uislamu ni al-khudu', kunyenyekea, wal-inqiyadu, na kuyafuata yote, biduni taraddudin fihi lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kunyenyekea na kuyafuata yote aliyoleta Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo Uislamu. Ayuha almu'minun, tufahamu ya kwamba chanzo cha amani ya kweli, chanzo chake ni uhusiano wa mja kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, na uhusiano wa mja na watu wengine wanaomzunguka. Huu ndio msingi na chanzo cha amani. Ukiwa na uhusiano mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, upo na amani. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulm, wale na iman wakafanya matendo ya iman na imani zao hawajazikoroga na ushirikina. Uhusiano kati yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, tukawa na uhusiano mzuri madhubuti sisi na Allah subhanahu wa ta'ala, kila amri na mafundisho ya Allah na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tayari kuyatekeleza, ndiyo chanzo na msingi madhubuti wa kupatikana amani. Ayuha almu'minuna ibadallah, tukiwa na mahusiano mazuri na Allah na mahusiano mazuri na wale viumbe wanaotuzunguka, maana Uislamu umetengeneza amani mpaka kwa wanyama, mpaka kwa mbwa, mpaka kwa alhira, paka. Na ndio maana utaona Waislamu waliingia peponi kwa kumsaidia paka, kwa kumfanya paka awe na amani, kwa kumfanya mbwa awe na amani, wakaingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo chanzo cha amani ni Uislamu, kushika sawa sawa. Tukawa na mahusiano mazuri Allah na viumbe wote, tutapata vitu vitatu. Tutapata amani ya akili, amani ya saikolojia, lakini vile vile tutapata amani ya kiwiliwili, na hali kadhalika tutapata na amani ya kijamii, na watu wengine watakuwa na amani. Tukawa na uhusiano mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Amani ya kwanza, amani ya kisaikolojia, amani ya akili au mental peace. Inapatikanaje Ndani ya mfumo mzima wa Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia amani ya akili na amani ya kiwiliwili ipo katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, amani ya kiwiliwili anasema, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibat ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sura Al-Baqara 172. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, kulu min tayyibat, kuleni vilivyo vizuri, ma razaqnakum, vile tulivyokuruzukuni vizuri ambavyo vimezingatia mlo uliokuwa kamili. At-tayyibat, vyakula visafi ambavyo vimezingatia mlo kamili. Kuzingatia hivyo ndipo panapatikana amani ya mwili, kutokupatikana na maradhi mbalimbali, ili kuweza kupata nguvu ya kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kulu min tayyibat, kuleni vilivyokuwa vizuri, visivyotoa akili zenu, visivyowachanganyeni. Leo tuna vijana walio wengi, hasa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, bangi mtindo mmoja, pombe mtindo mmoja. Hivi vitaharibu mental peace na vile vile vitakuja kuharibu kila kitu katika mwili wako, na amani ya mwili itakosekana, amani ya akili itakosekana, mwendee saikolojia. Uislamu umekuja na mambo haya ili ipatikane amani kwanza sisi, ndipo iende kwa watu wengine na miji mingine na nchi zingine. Ayuha almu'minuna ibadallah, katika mafundisho mengine ya Uislamu kuonesha ya kwamba tatuzi la kupatikana amani ambayo imepotea ipo katika Uislamu. Tumepewa sheria na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusilalie ubavu mmoja wa kulia wakati wote. Unapolala usilalie ubavu wa kulia tu, na usilalie ubavu wa kushoto ambapo ndio penye moyo. Wakati wote badilisha, bali idadi ya unavyolalia upande wa kushoto iwe ndogo kama unavyolalia upande wa kulia. Na ikasemekana kwa wanaofanya tafiti ya kisayansi za hivi sasa ya kwamba chanzo kikubwa cha upatikanaji wa kansa ya koo ni kutokana na watu kulala upande wao wa kushoto, mukhalafa kwa kukhalifu Uislamu. Usipende kulala upande wa kushoto. Kwa hiyo Uislamu kaja na utatuzi wa kupatikana amani ya mwili kutokana na kuweka utaratibu wa namna gani watu walale, si kulala ovyo. Yaani waja Allah Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu ni sababu kubwa ya kupatikana amani duniani, amani duniani kote. Mfano mwingine wa mwisho, kauli Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ni katika masuala ya kunyonyesha, katika surati kama si Bakara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walwalidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn, wazazi wawanyonyeshe watoto miaka miwili. Leo tumeona Uislamu ni feki, mtoto anapewa maziwa ya ng'ombe na kinachotarajiwa baadaye ni kuwa na tabia na akili za king'ombe ng'ombe, kwa sababu tumeacha Uislamu na ng'ombe ana kawaida ya kumpanda mpaka mama yake. Tumevuruga. Kuna faida gani za kupatikana kitu hiki, watu kunyonyesha, kina mama wanyonyeshe? Ukionekana unanyonyesha, yani unaharibu usichana wako. Fanya utakalofanya, utabakia vile vile tu.
Utaendelea, utakuwa mzee hivyo hivyo. Kuwa tayari mama wa Kiislamu kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema miezi 6 ya kwanza ya mtoto kunyonya yale maziwa kitaalamu huwa yanaitwa al-khulwan, ambayo ni maalum kutengeneza mahusiano na mapenzi kati ya mtoto na mama yake. Kwa kuwa kitu kimekosekana, na ndio maana amani itakosekana kwa mtoto kufika hata hatua ya kumzini mama yake. Itakosekana kufika hatua hata mtoto kuwa tayari kutoa roho na moyo wa mama yake, hata baba yake na ndugu zake, kwa kuwa hakuzingatiwa vizuri namna gani anyonyeshe. Miezi 6 ya pili, miezi 10, mwaka mmoja huo, miezi 6 ya pili huwa na maziwa yanaitwa al-bulwani, ambayo ni maalum kutengeneza mapenzi na mahusiano kati ya mtoto na babake. Na vile vile kuna maziwa yanaendelea ya mwezi siku ya sita, miezi ya sita, mwezi wa sita wa kwanza, wa pili, wa tatu, unatengeneza mahusiano na mapenzi huyu mtoto na watu wengine wanaomzunguka mpaka miezi 6 mingine ambayo ni kamili miaka miwili. Anasema Allah, liman arada an yutimma ar-ridaa. Hii ndio faida ya Uislamu, utapata kunyonyesha mafungamano na mapenzi, mahusiano kati ya mtoto na mama yake na baba yake na watu wote wanaomzunguka. Hakitapatikana kitu kinachoitwa ya kwamba figo ya mtoto mdogo ni dini kama ilivyo sasa hivi, na mtu kuwa tayari kutoa figo ya ndugu yake, kutoa figo ya binadamu wenzake kwamba apate dini. Ayuha mu'minun, Uislamu umekuja na utatuzi wa kila jambo ambalo ulimwengu unashughulika na kuumiza kichwa leo. Ili tufike pale tunapotaka, ni lazima turudi sasa katika maisha matukufu ya Kiislamu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda al-khulafa'i ar-rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين وأنصر أئمتنا وولاة المسلمين واختم لنا بالخير وسعادة منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر المسلمين المظلومين في فلسطين وفي غزة. اللهم انصر المسلمين المظلومين في فلسطين وفي غزة. اللهم انصر المسلمين في فلسطين وفي غزة وفي كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم كن لهم معينا ومؤيدا وظهيرا ونصيرا. اللهم كن لهم معينا ومؤيدا وظهيرا ونصيرا. اللهم كن لهم معينا ومؤيدا وظهيرا ونصيرا برحمتك وجودك وفضلك وكرمك إحسانك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.